Shalom, children of God from all across the world. My name is Janet, ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga. And I'm here to give you a little word of encouragement. Kwa kijana kama nilivyo na kwa nafasi ambayo nimepata ya kumtumikia Mungu, na neno dogo la kushirikisha wewe kama kijana mwenzangu popote pale ulipo. So I'll give you a scenario. There was a young boy, Samuel, ambaye aliishi in the Lord's temple from his tender days. And then there was a man, Peter. He met Jesus at his not exactly old age, lakini alikuwa mtu mzima, alikutana na Yesu akiwa mtu mzima. And both had a chance to encounter God. To Samuel, I'll say the Lord, but to be specific to Peter, I'll say Jesus. So they all had a chance to encounter God, who changed their lives to being what people would hardly expect. Samuel lived in the Lord's temple from his tender age. And then there was Peter, who he went through a lot of things, to the extent that when he met Jesus and when Jesus had called him, when Jesus had shown him miracles, he told him, "Lord, stay away from me because I'm a sinner." But eventually, Jesus turned his life around and he became a man that we know today, Peter, the foundation of the church. So I gave you that scenario because I know we're all in different walks of life. Kila mmoja katika nafasi yake tumepitia hali nyingi na tunaendelea kupitia hali nyingi. But what is more important in life? Katika maisha, we all have equal chances of being great stars. We all have equal chances of being anything that we desire to be. So what does it make one get where everyone wishes they would be? What made TB Joshua what he is today? That is why I'm here to tell you, you have an equal chance of being who he was and maybe far greater than he was. Kwenye maisha ya watu wengi tunapitia vitu vingi, na zaidi ya vitu vingine vyote tunapita katika mateso na kuangaika, na labda chanzo cha hayo yote ni kutokujua sisi ni wakina nani. Kukuwa na Samuel, na kuna baadhi yetu ambao tumepitia background ya hivyo katika maisha yetu. Tumekuwa katika familia za Kikristo, wametulea katika maadili mazuri ya dini, karibu sana na Mungu, tumekuwa na mahusiano na Mungu. Na kwa sababu hiyo, labda kwa nafasi moja au nyingine, tumepata kuwa wale watu ambao Mungu ametukusudia tuwe. Lakini kukuwa na Petro ambaye hakuwahi kumjua Mungu, alikuwa akiishi maisha mengine mbali na kusudi ambalo Mungu alimuitia, lakini alipata nafasi ya kuwa mtu ambaye Mungu alimkusudia awe. Likewise to you, haijalishi upo katika mazingira gani, haijalishi upo katika nafasi gani, seek to know who God created you to be. And how do you seek that? How do you get to know that? Tafuta kuwa na mahusiano na Mungu aliyekuumba, na ndipo utapata nafasi ya kujua wewe ni nani. As a young person today, I'm here to encourage you and tell you that you are not created to suffer. Haukuumbwa ili uhangaike. Kuna mahali ambapo Mungu alikuumbia, na ukikaa mahali hapo utatulia na kufanya yaliyo makusudi yake. Haukuumbwa kuhangaika, haukuumbwa kuteseka. As we know, there are numerous youth over there hawawezi hata kulala usiku kwa sababu ya stress kutokana na mambo ambayo wanakabiliana nayo kila siku. But that we were destined to have all it easy only when we connect with the one who created us. As a young person, haukuumbwa kuteseka, haukuumbwa kuhangaika, haukuumbwa ili ukose usingizi usiku ukiwaza utayakabilije maisha yako na hali unazokutana nazo kila siku. Haukuumbwa kukonda kwa ajili tu ya stress zinazotokana na pressure that is all around you. Huyu ataongea hiki, huyu ataongea hiki, only because you're a person who hasn't found direction. So I'm here to tell you, you just have to do one simple thing.
And that is to connect with the one who created you, because only He knows why He created you. We are like pots in the hands of the potter. So he knows what He designed us to be. We're like pens in the hands of a writer. He knows us, He knows what He destined us to write. So you have to be humble enough. Seek a relationship, seek intimacy with the one who created you. And that's when you find your purpose and be able to fulfill it. Because it's only He who can make you discover your purpose and eventually be able to fulfill it as He wishes. So don't ever budge to the lie that you can make it on your own. Usitegemee kamwe kama utaweza kufanikiwa kwa nguvu zako mwenyewe, wala usitegemee kwamba unamhitaji mwanadamu ili kukufanikisha katika kile unachofanya. We were created by God, na ni yeye mwenyewe ndiye anaweza kutufanya tufanikiwe katika yote tuyafanyayo. Nitakusomea mstari mmoja kwa ajili ya kumalizia. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe na hekima machoni pako, mche Bwana ujiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Hilo ndo neno ambalo nakuacha nalo. Mungu akusaidie ulitafakari, utembee katika njia yake, na zaidi ya yote utafute kuwa na mahusiano na yeye na uyashike sana kwa faida ya hatima yako njema. Mungu akubariki sana. God loves you. Jehovah Word is mighty to save, He's mighty to create, He's mighty to love. Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.